Nyingine tena tunakutana ndani ya Ruvuma TV na leo tupo na exclusive interview. Tumepiga story na moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, unamzungumzia Dibaba. Ni mshikaji ambaye anafanya shughuli ya kuzalisha muziki, inamaanisha producer, ambaye anapatikana hapa hapa Songea mjini. Tumepiga naye story, ameweza kufunguka vitu vingi sana vinavyomhusu yeye kuhusu career yake. Moja ya vitu ambavyo ameweza kufunguka ni namna ambavyo ameanza safari yake ya kuwa producer na mipango yake ambapo yeye anataka kufikia. Vile vile ameweza kuzungumza moja kati ya vitu ambavyo vinakwamisha watoto wa kike kwenye sanaa ya muziki na pindi wanavyokutana na maproducer kipindi ambacho wao wanaenda kufanya kazi za muziki. Naitwa Sadati Lemula, ni cheki kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook kama Sadati Msauzi. Vile vile tucheki kwenye YouTube channel kama Ruvuma TV. Usikose kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata ma-update yote ambayo yanatokea kwenye kitaa hiki cha Ruvuma TV. Mambo vipi brother?
Bwana fresh mwanangu, nakuaje?
Safi, inakuwaje?
Kama kaa.
Hongera sana kwa sababu unafanya kazi na kazi zako zinaonekana mtaani.
Dah bwana, shukrani bwana.
Hebu tuanzie ilikuwaje mpaka ukaja kuwa producer? Labda ni talent tu ambayo umezaliwa nayo au ulienda kujifunza kwa mtu?
Eh bwana, mimi ni talent. Nakumbuka tangu shuleni nilikuwa napenda sana kupiga dawati yani. Na nishaanza kuproduce kwenye madawati kabla sijaanza kugusa hizi mashine. Na umri ulivyosogea, kutana na watu nikashinda studio nini. Kwa hiyo ikawa ikatokea, ila sijawahi kukaa rasmi kabisa na mtu akaniteach hivi. Yaani ilitokea tu mimi mwenyewe siku nilivyosema sasa nashika mashine naanza kupiga. Nikafanya vitu, nikafanya jambo mwenyewe nikalielewa, hata mbele za watu niliwakilisha, akasema mwanangu na kuna kitu yani.
Kushika mashine kama hivi hapa sometimes tunasema inahitaji mtu uwe na shule fulani. Kwako wewe kuna mtu labda alikufundisha namna ya kutumia hii mashine?
Hii kwa mara ya kwanza naanza kujifunza kushika hii nani, kuanza kutumia kwenye mashine, nilikutana na brother mmoja anaitwa Duke. Ndo alianza kunifundisha mimi. Nakumbuka kipindi hicho nimetoka Songea, nimemaliza Ruvuma Day, nimeingia Msasani pale. Hasa kwa sababu nilikuwa napenda music nini, washikaji wakaniambia mwanangu hapo kati kuna studio. Kama unampataga mshikaji mmoja anaitwa Duke, ndo ikabidi nimfuate mshikaji pale na flash, mwanangu mimi na shida na software za muziki. Akaniuliza ila unaweza kutumia? Mimi nikamwambia fresh naweza, lakini aliniona akanisoma akaniambia mwanangu hizi software huwezi kutumia. Kama vipi nikutichi? Kwa ndo akaanza kunifundisha. Ina maana mimi nilichokwenda kujua pale jinsi ufunguaji, kwa sababu unajua ukipewa tu program kama hivi huwezi kujua kufungua, unaanzaje ku create vile vitu. Ndo mtu wa kwanza kunipa njia alikuwa Duke.
Hakuna mziki mzuri pasipokuwa na maproducer. Na kwa kazi unazotoa wewe zinakuwa ni kali sana. Hatusemi labda za wengine sio kali, lakini kwa kweli umejitahidi sana, umeona, kwa sababu kazi zako zinaonekana, umefanya na baadhi ya wasanii. Kwa hiyo unafikiri utofauti gani, kitu gani ambacho kinakufanya uwe tofauti na maproducer wengine ambao wako hapa mjini Songea?
Yaani mimi huwaga siriziki na kitu kimoja. Yaani mpaka saa hizi kuna hatua moja, kuna hatua fulani nimefika, nikifanya kitu mtu ananiambia mwanangu, yani hapo hapa kaa. Ila mimi usishangae kunikuta YouTube tena bado natafuta kitu kipya tena. Yaani waga siriziki ndo. Yaani hiyo ndo siri yangu mimi ya mafanikio. Yaani bado waga napenda kwa sababu unajua muziki una vitu vingi. Kuna aina kibao sana za muziki. Kwa hiyo mimi siri yangu ya mafanikio waga siriziki na kitu kimoja. Ndio.
Kuna watu wengine ambao mtaani kuna lugha zile sometimes mnaweza mkakaa kwa watu mkasikiliza ngoma ukasema da, huyu mbona producer mkali, kwa nini asiingie mjini? Kwa sababu wengi wanaamini ukubwa wa producer inategemea na ukubwa wa msanii aliyefanya naye kazi.
Ndio.
Unafikiri labda hii kufanya kazi na wasanii ambao ni wachanga, ambao tunasema hawasikiki kwa kiwango kikubwa sana, kwa ukubwa sana, hii ndo inakufanya Dibaba usiwe kwa ukubwa ule ambao tunautegemea kutokana na uzuri wa kazi zako?
Nafikiri hiyo ndo sababu kubwa. Alafu siri nyingine, na ndo maana mimi nikaitwa Dibaba. Mimi ni mlezi wa wasanii. Yaani mimi msanii akifika anaimba vyovyote vile, yaani mimi waga nampokea. Yaani sina gazi za kumrudisha mtu arudi sijui kafanye nini. Najua mpaka amenifuata mimi huyo. Ina maana huyo anahitaji muongozo wangu mimi. Ina maana asilimia kubwa ya wasanii nilikuwa nafanya nao kazi mwanzoni walikuwa wengi hawawezi, hawajui, na ndio maana mimi walikuwa wengi hawanijui. Umeona? Ilipofika kipindi hivyo hivyo tukaenda mwisho wa siku nikaja kufanya baada ya kuanza kufahamika, lakini yani imenichukua muda kidogo. Sababu mimi nilikuwa nafanya kazi sana na watu ambao ndo wanaanza kuliko ambao wanafahamika, yani ambao tushawajua wengi sana.
Malengo yetu ni kujua kuwa kati maproducer kali sana Tanzania. Na tunaona maproducer wengi ambao wanafanya kazi mkoani, mwisho wa siku wanaenda mjini ili wakafanya kazi na wasanii wakubwa kama ilivyo akina Nasda, Akina Tachi na maproducer kibao ambao walianzia mkoani lakini baadaye wakaenda mjini wakafanya kazi na mpaka saizi na producer wanafanya kazi zao, wanaishi vizuri. Kwa kweli Dibaba, una mipango gani yani ambao waliofanya kama wenzio kuja kumove, yani kutoka hii stage moja kwenda sehemu nyingine, maanisha kwenda labda mjini kufanya kazi na kwa ili ukatafuta wasanii wakubwa ufanye nao kazi na jina lako liendelee kuwa kubwa?
Ya hilo lengo kila producer hata msanii anayefanya kazi mkoani, nafikiri ndoto yake kubwa sana, kwa sababu ujue kule ndo masoko ya muziki yalipo. Ila sasa mjini mipango blaza. Yani lazima utengeneze target fulani. Ukishafika tu pale, ujue usifike pale ukaanza kusumbua watu, blaza mimi tengeneza kabisa target. Oya, nikifika pale itakuwa 1 2 3. Na ndio maana saa hizi huku nishafanya kazi na wasanii wengi sana wakubwa nikiwa nipo hapa hapa.
Sasa
Wale natengeneza nao target. Na maana mimi nitakapofika pale sihangaiki. Najua tu hapa namfuata Blaza T.I.D au namfuata Blaza IBRANATION au namfuata Jinako, namfuata nani. Yaani tayari washanijua tangu nikiwa nipo huku. Tofauti na kwenda tu kichwa kichwa nianze kumtegemea mtu akanitafutia wasanii nini. Umeona kitu kama hicho.
wasanii sometimes huwa wanakuja Songea wanafanya show na wasanii wakubwa kabisa. Kipindi wanapokuja hivi kuja kufanya show, wewe huwa unawatumiaje ili kujitengenezea Dibaba ambaye unamtaka wewe?
Kikubwa nachokifanya, yani naposikia labda msanii kaja kufanya show, unajua mimi nao, yani nikiwa kama producer, tuseme nao ya kufanya na kazi na msanii, yani kila msanii anayemsikia mimi yupo da anafanya muziki, yani mimi hiyo na hamu ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo ninavyosikia, yani waga na juhudi sana za kukutana naye, ina maana waga naangaliaga connection, huyu kaja na nani huku, au alipofika kafikia sehemu gani, waga napambania mpaka japo wachache unawapata wachache, mtu anakuwa busy, umeona? Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Kwa sasa inasemekana umetengeneza kundi lako ambalo linaitwa Vibonge kama sikosei.
Yeah.
Na kwa nini umeamua kutengeneza kundi Vibonge na kwa nini limejumuisha msanii mmoja na wewe mwenyewe producer? Kwa nini usiwachukue na wasanii wengine ukawaweka pale liwe ni kundi ambalo kidogo linasaidia wasanii wengi sana hapa Songea?
Ilikuwa nilitengeneza hilo kundi na huyo msanii mmoja kwa sababu yule sijaishi naye muda mrefu sana, pana miezi kama mingapi, ila tumetengeneza chemistry mimi na yule jamaa. Umeshanielewa? Sasa tukasema ili tuanze, hebu kwanza tuanze wawili. Tukipata watatu tukatengeneza chemistry naye ili lengo tudumu yani. Tofauti na tukaanza kuchukua mtu tu saizi sometimes amjua ni tabia nini, mwisho wa siku tunaweza tukafanya kitu cha aibu. Alafu mimi ni mtu mkubwa. Kaonekana wameunda wiki moja limevunjika. Zile zina ndo makundi mengi yamekuwaga hivyo. Sasa ile inakuwaga sio. Kwa hiyo ndio maana tumeanza na wawili ambao tumetengeneza chemistry, tunaenda baadaye tutaongeza watatu. Lengo tu hata zaidi ya watatu. Ila sema sasa hilo jina litakalo kuja kutukosti kwa sababu tunaitwa vibonge. Ukiangalia mimi hivyo kwa watu wanayemjua kibonge mwenzangu naye ndio yupo vile vile, naye ndo mtu mkubwa kama mimi vile. Kwa hiyo yani ndio hivyo yani.
Tunaona maproducer wengi wanaanza kuproduce lakini baadaye wakishapata majina makubwa wanaingia kwenye sanaa ya kuimba. Na hiyo ni moja ambayo kitu ambacho nimekinotice kwa Dibaba. Kuna wimbo ambao niliusikia sehemu na nikasikia sauti yako, akaniambia huyo ni producer ambaye ametengeneza hiyo nyimbo. Kama ilivyo maproducer wengine kama kina Touch Size wanaimba, kama kuna producer naye saizi Bonga ambaye alikuwa ni official producer wa Harmonize saizi anaimba. Kwa umeamua kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja.
Hii hapa jinsi ilivyo, kwanza kila producer ni msanii. Kwa sababu huwezi ukamuongoza mtu, ukamfundisha mtu dereva wakati wewe mwenyewe sio dereva. Lazima ujue kupiga gia, ujue kufanya hivi. Kwa hiyo sasa kinachokuja kutokea, mimi naweza nikawa ni producer na ni msanii vile vile. Ushanielewa? Na ndio maana anapokuja msanii hapa sometimes huwa unamuelekeza hii mpita hivi, anaposhindwa lazima nao upite. Umeona kitu kama, na ndio maana unaweza kukuta nyimbo nyingi sana za wasanii, ukuta producer naye kapita kapita. Nimekuwa official kwenye muziki saa hizi, ila sio sana. Umeona kibonge mwenzangu ndo alikuwa anashughulika sana, ila sijataka niingie sana, nikiingia sana huko ina maana naweza nikaluzi upande mmoja.
Kwa kupata habari mpya, subscribe chaneli yetu ya Ruvuma TV.
Huoni?
Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.